Zamani ilikuwa mzazi wa mtoto wa kike ni mzazi wa mtoto wa kiume, mzazi wa mtoto wa kiume ni mzazi wa mtoto wa kike. Lakini sasa mzazi wa mtoto wa kike huyu ni wa mtoto wa kike tu, yeye atakuwa yuko against, yuko tofauti na huyu bwana. Na wazazi wa mtoto wa kiume nao wako tofauti. Sasa hili ni tatizo ambalo nalo lipo. Sasa haki za ndoa ni lazima zijulikane, kwa sababu nitatoa mfano mmoja mdogo sana. Katika haki za ndoa hakuna haki ya kusema kwamba ni lazima mwanamke ampikie mume wake. Hakuna hichi kitu. Ni watu wanaishi pamoja, na katika maisha kuna kitu kinaitwa ihsan.
Lakini ndoa nyingi sana utaona mwanaume anampiga mke wake kwa sababu hajampikia.
Ni kwa sababu hajui haki za ndoa. Ndio nilipokuwa nataka kutoa mfano hapo hapo, umeniwahi tu, kwa sababu si haki hii, lakini watu wanaachana, watu wanapigana, watu wanafukuzana kwa sababu hii.
Kuna kauli wanasema ukiona ndoa imevunjika basi ujue mwanamke ndo ameivunja. Hii kauli na hapo umesema kwamba ili ukitaka kupata mwanaume kwanza wewe utoe. Hizi kauli hii ya kusema kwamba mwanamke ndo anavunja ndoa
Sio kweli, mimi naikataa, kwa sababu ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala talaka ameiweka katika mikono ya wanaume. Kwa sababu kama talaka angelikuwa wamepewa wanawake, si tushaachwa sote. Sababu hii ni kawaida ya mwanamke. Mwanamke akikasirika kidogo, niache nenda kwetu, hii ni kitu ya kawaida sana. Lakini ndio maana nakwambia mimi mara nyingi uvumilivu mkubwa tunatakiwa tuwe nao sisi wanaume. Waliokuwa wameshaoana, mimi nawahusia kwamba hatotokea mwanamke ameteremshwa kutoka mbinguni wala mwanamume ameteremshwa kutoka mbinguni. Sote tabia zetu ni moja. Kila mmoja ampende mke wake, kila mmoja ampende mume wake, kila mmoja amvumilie mwenzake, ili tuzidumishe hizi ndoa zetu. Na wale ambao hawajaoa waoe, wasiogope kwa kusikia haya maneno. Kuoa ni jambo la maisha ambalo ni lazima.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mtu ambaye haipendi ndoa huyu si katika sisi.
Kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.